Jina langu naitwa Diomedes Kalisa.
Uto tudogo lakini
Ninafanya kazi na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO, na mimi ni mratibu wa mradi wa kujenga uwezo katika utekelezaji wa mikataba ya kimazingira ya kimataifa ambao mradi unafadhiliwa na Umoja wa Ulaya.
inatofautiana hivi. Viko vingi. Ehe, kwa hiyo viko vitano, kimoja kipo kwenye mashine.
Ni mradi ambao lengo lake kubwa ni kuhuisha bioanuwai ambayo inapotea katika mazingira yetu.
Sawa? Hiyo tumemaliza au limelipua, imekimbia?
Na huu mradi unatekelezwa Afrika, Caribbean na Pacific.
Kuna mtu amebaki?
Kwa Afrika tunazo nchi nne ambazo zinatekeleza huu mradi: Tanzania, Rwanda, Zimbabwe pamoja na Niger.
Yaani wewe kitungu usifikiri hivi. Naongelea hivi mbegu inakaa hapa hivi.
Caribbean na Pacific kuna St.
Unaona
Lucia pamoja na Solomon Island. Na ni mradi ambao umeanza kutekelezwa kwa hapa Tanzania tangia mwaka 2021.
na ukiangalia viko vingapi kwa mstari mmoja? Vimeenda vingapi? Vitatu jamani? Vitatu.
Na kwa Tanzania unatekelezwa katika mikoa sita katika wilaya sita.
Kiko vitatu.
Mkoa wa Dar es Salaam wilaya ya Kigamboni, mkoa wa Morogoro wilaya ya Kilosa, mkoa wa Iringa wilaya ya Kilolo, mkoa wa Mbeya wilaya ya Mbarali, mkoa wa Arusha wilaya ya Karatu, mkoa wa Kilimanjaro wilaya ya Same.
Kwa hiyo hiyo hatua ya kwanza, tumeelewana? Hatua ya pili tumesema hii mashine inapeleka mbolea na mbegu kwa wakati mmoja. Lakini sasa tuanze sehemu ya marekebisho.
Na huu mradi umetekelezwa kupitia
Ukitaka kujua ipeleke mbegu na mbolea kwa kina kirefu kiasi gani, sawa, unarekebisha hiki hapa.
mfumo ambao ni wa mashamba darasa, kwamba kwa kila wilaya tumeanzisha mashamba darasa ili kuweza kuwapata wakulima kwa karibu na kuweza kuwapa huduma mbalimbali ikiwepo na huduma ya elimu, namna ya kubadilisha kilimo kiwe kilimo chenye tija na kinachoangalia mazingira zaidi.
Unakiona unakiona hiki hapa ni kwa ajili ya kurekebisha kina cha mbegu kwenda chini pamoja na mbolea. Sasa tunarekebishaje? Kuna screw hapa, sina spana, lakini lengo langu ni kuambia kuna matundu pembeni. Ukisogeza,
Na huu mradi unasimamiwa na Wizara ya Kilimo, lakini pia tunatekeleza kwa karibu kupitia pia Wizara ya TAMISEMI pamoja na Vice President Office, Wizara ya Makamu wa Rais.
unaposogeza hiki kwenda ndani zaidi, maana yake nini? Kwa sababu lengo lake, kazi yake nini? Hiki kinakalia hapa, mnaona kinakaa hapo, kina maana hiki hapa kazi yake kushikia hapo, sawa.
Mpaka hapa kuna kazi mbalimbali ambazo zimetekelezwa, ikiwa ni pamoja na kuwafundisha zaidi ya wataalamu wa kilimo 150 kwenye hizi wilaya zote, lakini mpaka sasa tumeweza kuwafikia wanufaika zaidi ya 5,000 katika wilaya zote hizi sita.
Kwa hiyo ukibonyeza pia, ukiachia hapa, yani inachimba, inaweka mbegu, inaweka na unapiga hapo, unaona
Tumefanya shughuli mbalimbali katika kwa kushirikiana na mamlaka ya viuatilifu ambapo wamefanikiwa kubaini viuatilifu 24 ambavyo ni hatarishi katika mazingira, na tayari serikali imeshatoa tamko ili viondolewe katika usajili katika matumizi.
mmefurahi. Kwa ni mstari wako mmoja umefunga kamba, wewe shughuli zako ni hapo
Lakini pia tumeandaa machapisho mbalimbali ambayo lengo kubwa ni kuweza kuwasaidia wataalamu wa kilimo pamoja na wakulima namna ya kueneza hii elimu.
kulingana na umbali unaotaka kufanyaje. Sasa
Machapisho ambayo yanaangalia mbinu husishi za urutubishaji wa ardhi, mbinu husishi za udhibiti wa visumbufu vya mazao.
nawekaje hiki hapa?
Tunatarajia kwamba hivi vifaa kwa sababu vinapanda kwa usahihi wataongeza tija, kwa sababu kama mtu anapanda ajalishi kwamba ameweka mbegu ngapi sijui nini, lakini hiki amekiseti vizuri, kama ni mbegu tatu zitaingia tatu, kama ni mbili zitaingia mbili. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tija itaenda kuongezeka kupitia huu mradi. Lakini kwa kumalizia, nimetaja kwamba tumetengeneza baadhi ya taarifa mbalimbali
Anambia nitumie, ambia nilikuwa nachambua chambua kidogo tu.
ambazo hizi taarifa zitaenda kusaidia.
Siku zitazidi kwenda.
Nimewaambia taarifa ya kuhusiana na hali halisi ya maeneo oevu kwa mkataba
Nachambua chambua kidogo nitakurushia. Huyu si tunafahamiana, picha zangu katoroka nazo mpaka leo.
wa CBD, Convention of Biodiversity, ni mkataba ambao umesainiwa na nchi, na hizi taarifa ambazo zitapatikana zitaenda kuwasaidia namna ya utekelezaji ya kuboresha huu mkakati wa kuilinda bioanuwai ili nchi iweze kutekeleza majukumu yake ya kimataifa.
Kwa majina naitwa Yosefa Mdemu, natoka Dukani, kijiji cha kikundi cha Mshikamano.
Tulivyojifunza nimeona hicho kifaa ni kizuri sana kuliko hata kukomoa, kwa sababu tunaenda mara moja, napanda mbolea na ile mbegu, kwa hiyo kitatuletea tija kabisa, kilimo biashara kitakuwa vizuri.
Mimi nimeweka hivi, nyinyi mmewekaje? Yale niliyokuwa nayaita matundu nayaona. Yanasomeka mangapi?
Kwa jina naitwa Fahamu Zakaria Muheruka. Pia nashukuru sana kwa vifaa hivi vya kwa ajili ya kuleta unafuu kwa ajili ya kupanda mazao mbalimbali. Vitaleta tija kubwa sana kwa wananchi wangu, kwa sababu pale tulikuwa tunatumia kwa kukomolea kwa njia ya mkono, lakini hii nyenzo ni rahisi. Nadhani tutaweza kupata maendeleo kwa tija, kwa sababu tuna teknolojia sasa ya kisasa, tunaitumia mbolea kwa kiwango kinachostahili, na pia kwa wataalamu kila wanavyotoa mafundisho ndio utaalamu wenyewe. Kifaa hiki ni moja kwa moja tutazalisha kwa tija.
Wataalamu mmewaandaa vizuri hawa wananchi, hawa wakulima kwa ajili ya matumizi mazuri ya hizi zana ambazo tutazikabidhi, ili lengo kuu la serikali ya awamu ya sita la kukifanya kilimo kiwe cha kisasa liweze likatimia, ili lengo kuu la mkoa wetu wa Iringa kuwa na uzalishaji wa kutosha kwa ajili ya kuondoa udumavu, njaa na vitu vingine vyote vinavyoendana na udumavu, na hivyo kupata faida itakayotuwezesha kusonga mbele. Kwa sababu ukiwa na wananchi wenye afya nzuri, ukiwa na wakulima wenye afya nzuri, inamaanisha nchi, taifa litakuwa lina faida, kwa sababu lina nguvu kazi ya kuweza kuzalisha na kuuza ziada nje kwa manufaa yetu sisi, kwa manufaa ya halmashauri yetu, kwa manufaa ya mkoa wetu na kwa manufaa ya nchi yetu ya Tanzania.